Hatimaye bunge limefanya uamuzi wa kumwondoa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua kupitia kura iliyopigwa. Katika kura hiyo wabunge 281 waliunga mkono hoja ya kumwondoa kiongozi huyo madarakani, huku wabunge 44 wakipiga kura kupinga na mmoja akikataa kupiga kura, na hivyo basi kuafikia theluthi mbili ya kura zilizohitajika ili kupitisha uamuzi wa kumwondoa ofisini. Gachagua anakabiliwa na msururu wa tuhuma zikiwemo ufisadi, kumhujumu rais na kuendeleza mgawanyiko wa kikabila. Ni wabunge 233 pekee waliohitajika kuunga mkono hoja ya Gachagua kuondolewa. Ibara ya 145 kifungu cha pili ya katiba inaweka kizingiti cha angalau theluthi mbili ya wajumbe wa bunge ili kuunga mkono hoja maalum ya pendekezo la kuondolewa kwa naibu rais wa jamhuri hiyo ili hoja hiyo itekelezwe. Spika Moses Wetang'ula amesema hivyo. Nikiendelea kunukuu, amesema kwa mujibu wa matokeo ya uamuzi wa hoja niliyoitangaza hivi punde, jumla ya wajumbe 281 wakiwa ni zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa bunge hilo wamepiga kura kuunga mkono hoja hiyo, amesema spika. Bunge litaendelea na vikao vyake kesho Jumatano Oktoba 9, 2024 ili kuendelea na shughuli za kawaida kama ilivyopangwa na kamati ya biashara ya bunge. Awali naibu wa rais aliwasili mbele ya bunge na kujitetea dhidi ya hoja zilizowasilishwa dhidi yake. Akizungumza mbele ya bunge, kiongozi huyo alisema kwamba hoja yenye masuala 11 iliyowasilishwa bungeni dhidi yake ni hafifu kwa kuwa hakuna hata siku moja aliwahi kuchunguzwa kuhusu madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Bwana Rigathi Gachagua alishikilia kwamba hana hatia, akidai kuwa amekuwa akitetea maslahi ya Wakenya. Amesema kwa mfano, mali anayodaiwa kuipata kwa njia ya ufisadi ilikuwa urithi alioachiwa na ndugu yake mkubwa aliyefariki. Hiyo ndi taarifa kutoka huko nchini Kenya na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Rigathi Gachagua. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi kama ambavyo zitakuwa zinajiri, na sitakujuza ili ziweze kukufikia popote pale.